Mimi nisema tu wanisaidie, labda kama watu watapatikana. Kwa mfano kama jana nimesikia tu kwa pale, ila sijawaona kwa macho yangu. Wamekamatwa waliomfanya huyo mume wangu kumchoma moto na kumpiga, ila imesemekana walivyokamatwa sijui kwenye saa 8, saa 9 ilifika watu wale waliachiwa wakafika mtaani. Kwa nini walivyowaachia wale watu wanajua kabisa wamefanya kosa kubwa kama hili?
Na vipi polisi wameruhusu kutoa mwili kwa ajili ya kuweza kumsindikiza ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele?
Yale yote kakaangu mimi sijapata lolote, ila lakini wamesema tu watafute sehemu ya kwenda kumzikia, ila bado hadi aje huyu mkaka ndio anafuatilia fuatilia mwenye nyumba ili tupate jibu.
Inasadikika na kusemekana kwa watu mbalimbali, wanasema aliyekuwa mpangaji wako kwa maana ya marehemu hapa mjini hana ndugu. Sasa itakuwaje kuhusiana na huu msiba na wewe ndio baba mwenye nyumba?
Ndugu anao ila wako mbali. Na toka jana.
Kwa jina naitwa Cecilia Spiriani.
Ndio mke wa marehemu.
Ndio.
Mara ya mwisho kuzungumza na mumeo ilikuwa ni lini na mlikuwa mnazungumza kuhusu nini?
Ilikuwa siku ya Jumapili mchana. Nilipigiwa simu kwenye saa 8, nikaambiwa kwamba BAKHRESA tukio limefanyika huku, kaambiwa kaiba nini betri ya pikipiki mbili, yuko wapi nani kituoni pale TABATA. Basi nikapanda gari nikaja, kufika pale nikaambiwaje, msubirie utamuona anavyotolewa naenda wapi hospitali. Nilivyokaa nikamuona askari wa kwanza alivyotoka tu pale ndani akamwambia, ndio wewe. Basi anajivuta tena kutembea, alikuwa atembei. Akatokea tena askari wa pili akamwambia, Bulo ndio wewe umeiba kweli betri la pikipiki kweli? Akatikisa kichwa. Basi akajivuta paka pale nje. Alivyoniona akaanza kulia, akaniambia mamangu samahani, mimi kwa kweli sijaiba, ila niliwakuta vijana wawili walikuwa wanafungua zile betri ya nini ya pikipiki, mimi napaki pikipiki pale pale pale. Nikamwambiaje, humu mnafanyaje na mlinzi hapa hayupo? Pale pale walianzishia kuniambia ukiendelea oya kupiga kelele tulia, si tutakuanzishia wewe. Pale sasa akaanza naye kuita, alitaka kuita tu mlinzi, wakaanza kumpiga. Mwizi, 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 ndio hao walivyotoka na walinzi wakaanza kumpiga. Ndio hivyo akabidi aingie kwenye gari akaondoka hospitali.
Hayo ndio maneno ya mwisho ambayo ulikuwa umeongea naye baada ya yeye kukamatwa.
Ndio.
Na kabla ya kuondoka nyumbani na kwenda kupatikana kwenye tukio la namna hiyo lililomkuta, labda mlizungumza nini?
Hapana, mimi kwa sababu niliondokaga nilisafiri.
Na mume wako alikuwa ni mtu wa namna gani, yani kwa jinsi ambavyo mlikuwa mkiishi?
Yule alikuwa ni mtu tu wa kutafuta, alianzia maisha yake BAKHRESA, BAKHRESA ndio akaja akapata maisha yake akanunua bodaboda kama hivyo mlivyokuwa mnamuona kijiweni. Akaja akaibiwa bodaboda yake na kesi ilikuwepo kituoni, ndio leo ilikuwa siku ya kwenda wapi kituoni. Ndio ilikuwa kama hivyo.
Na wakati unapata taarifa sasa kwamba mume wako amekamatwa, taarifa zilikukutia ukiwa wapi na nini ulifanya kama mke?
Mimi nilikuwepo barabarani, nikaambiwa tu mume wako kaambiwa kaiba mabetri ya pikipiki mawili. Basi nilichukua jukumu pale pale, sikurudi nyumbani, nikabidi nipande gari, nikaenda paka TABATA shule pale. Nilipofika nikadai namuona mtu anaitwa Gideon saa 8. Kufika pale sijui alichanganyikiwa, akaandika jina anaitwa Saidi Omari saa 8. Basi nikamwambia yule yule. Basi wakaniambia kaa hapo utamuona atakavotoka anapelekwa wapi hospitali. Basi ndio hivyo nikamuona, akaniambia mimi sijaiba. Nikawa hivyo akapelekwa hospitali na maaskari wakaniambiaje, wewe si ulishaondoka nyumbani ulisafiri, usiende kuenda peke yako pale ukaanza kuvunja ule mlango, kwa sababu ufunguo alivyokuwa anapigwa na simu alinyang'anywa na ufunguo alinyang'anywa. Basi ilisemekana kwamba mimi nikaja nikamtafuta huyu mkaka mwenye nyumba hapa, tukaja tukauvunja huo mlango, nikampelekea nguo, alikuwa hana hata nguo hata mmoja, alikuwa yuko uchi.
Ikabidi nimpelekee nguo. Mwilini walimchoma choma tumboni bisibisi, na kwenye mikono humu wamemtoboa toboa, wamemchoma moto na miguuni mpaka humu sehemu ambayo hajaungua ni sehemu hii kuja hivi.
Kwa hiyo kwenye sehemu ya tukio alichomwa moto. Na labda katika kuulizia ulizia kwako shemeji, baada ya kumuona kwa marafiki na sehemu ambayo alikuwa amefanywa tukio hilo, ni dodoso gani ambazo umepata labda sisi hatujazipata?
Kwa kweli mimi sijapitia kule, kwa sababu kama wewe unavyojua mwanamke akipata taarifa yote nguvu mimi sina. Nipo tu hapa nyumbani kama hivyo, sijatoka niende sehemu alivyopigiwa pale wala sijafika pale.
Na vipi wale ambao wamehusishwa kwenye tukio hili kwa maana ya walinzi, walifika hapa nyumbani labda kutoa pole na kusema nini kilitokea?
Hapana, sijawaona wale watu.
Na hapa Dar es Salaam, ukiachana na kuishi nyinyi hapa, ndugu zenu wana taarifa ya kusema kwamba labda wamekuja kwenye msiba?
Mimi ndugu zangu wamekataa kuja huku kwa sababu hawamjui, hawamtambui. Na yeye mimi ndugu zake siwajui wala wanitambui. Kuna mmoja hapo alivyotokea hapa kuniona ndio mara ya kwanza kumuona, na yeye ndio mara ya kwanza kuniona.
Mlikuwa mnaishije? Kwa maana kwamba labda mngepata matatizo na ndugu wanasema hawatambui pande zote.
Kwa sababu mimi kuishi, Mungu nashukuru, sijapata matatizo yoyote wala nini mpaka kiasi kinafikia hapa kupata tatizo kama hili kubwa kwa Gideon.
Kwa hiyo mazishi yatakuwa wapi sasa?
Pale mimi bado sijapata jibu lolote. Maana tumeambiwa tu kwamba yule mama amesema wajitahidi na hawa mabodaboda na yeye akatafute kule ila achangie kidogo ili wajue wataenda kumzika wapi, ila bado jibu hatujafanyaje, hatujalipata kamili.
Ni mama gani?
Ambaye alimchukuaga Sumbawanga kamleta mjini.
Okay. Na vipi polisi wameruhusu kutoa mwili kwa ajili ya kuweza kumsindikiza ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele?
Yale yote kakaangu mimi sijayapata lolote, ila lakini wamesema tu watafute sehemu ya kwenda kumzikia, ila bado hadi aje huyu mkaka ndio anafuatilia fuatilia mwenye nyumba ili tupate jibu. Kwa kweli mimi sijajua hilo.
Pole sana.
Asante.
Labda neno lako baada ya kumuona mume wako akiwa hoi na unasema amechomwa moto na kuchomwa bisibisi, neno lako kwa mamlaka, kwa maana ya serikali.
Mimi nisema tu wanisaidie, labda kama watu watapatikana. Kwa mfano kama jana nimesikia tu kwa pale, ila sijawaona kwa macho yangu. Wamekamatwa waliomfanya huyo mume wangu kumchoma moto na kumpiga, ila imesemekana walivyokamatwa sijui kwenye saa 8, saa 9 ilifika watu wale waliachiwa wakafika mtaani. Kwa nini walivyowaachia wale watu wanajua kabisa wamefanya kosa kubwa kama hili?
Pole sana. Mke wa marehemu ambaye wao walikuwa wakiishi Sogea Tuishi amezungumza kwa namna moja au nyingine, na kwa hapa mjini hawana ndugu, na ndugu wa mke wamekataa kufika msibani kwa maana ya mume hawamfahamu, lakini mke pia hawafahamu kwa upande wa wakwe zake. Kijana aliyofariki Gideon, yeye ni mwenyeji wa Sumbawanga, na hapa ni sehemu ambayo walipanga. Hivyo taratibu za mazishi zinaendelea. Marafiki, ndugu, jamaa na majirani ndio wamekusanyika ili kuweza kuwafariji kwa namna moja au nyingine na kujua jinsi gani watasaidia kwenye tatizo hili. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV. Nyuma ya kamera ni Zakaria Master Gamon. Mtazamaji wa Global TV, tuko nyumbani kwa marehemu. Hapa ndipo alikuwa amepanga, na huyu unayemwona mbele ni baba mwenye nyumba yake. Habari?
Safi.
Pole na matatizo.
Nashukuru.
Taarifa zimekujaje na mpangaji wako enzi za uhai wake alikuwa ni mtu wa namna gani?
Alikuwa mtu wa kawaida tu, cheshi, changamfu, kama hivyo.
Na wewe ulipopata taarifa zilikujaje kujaje na ulipokeaje na ulifanya nini?
Baada ya kupata taarifa nilitoka asubuhi nikafika mpaka sehemu ya tukio kuuliza kilichotokea nini. Wakanieleza bwana kama alijaribu kwa walimkuta na ibabekti alivyosema wenyewe. Ndio wakampiga, wakamchoma miguu moto humu. Basi tabidi asubuhi yake sasa mimi nifunge safari nifike mpaka kituo cha polisi. Kwa hiyo nilifika kituo cha polisi nikakutana na mkewe, Tukaongea kule, tukae nyumbani huku kwa sababu ilikuwa nguo hana. Jinsi alivyopelekwa kituo cha polisi alikuwa nguo hana. Kwa tukarudi nyumbani kwa ajili ya kumchukulia nguo, tukampelekea. Asubuhi yake sasa tukadamka ili kwa ajili kwenda kuulizia je kinachoendelea ni nini. Kufika kituoni bado tukakutana mtu wa kituo kutoka China ndo akatambia bwana huyu mtu ameshafariki.
Poleni sana.
Asante.
Na inasadikika na kusemekana kwa watu mbalimbali wanasema aliyekuwa mpangaji wako kwa maana ya marehemu hapa mjini hana ndugu. Sasa itakuwaje kuhusiana na huu msiba na wewe ndio baba mwenye nyumba?
Ndugu anao ila wako mbali. Na toka jana tunawasiliana na ndugu zake na wazazi wake ambao wako nyumbani kwa sababu ni mtu wa Sumbawanga. Kuongea na mtu wa Sumbawanga tukawaambia jamani mwanao ameshafariki tunafanyaje? Je, mnakuja kuchukua msiba mkazike nyumbani au mnaachia serikali wafanye kazi yao au tuzike sisi kwa sababu kama sisi ndio ndugu zake tena tuliokuwepo sasa hivi, au sisi tuchukue jukumu la kuzika. Kwa hiyo kutokana na guide ya wazazi wawili baba na mama wametuambia tuzike kwa sababu wao wako mbali. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atapojalia kesho tutakwenda kuzika Vingunguti hapo kama saa 7 au saa 8 tutaenda kumzika.
Kwa hiyo mazishi yatafanyika hapa nyumbani na ni kesho.
Hapa ni kesho. Maana Asante.
Pole sana. Kumbusha jina lako tu.
Jina langu mimi ni Yusuf Muhammad.